Shalom, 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 mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wetu asiyobadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo na leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu mimi na wewe tuweze kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii tungali hai. Tunajua kwamba tuna ujanja tungetumia, walioamuka, walio mchana. Najua kulala kuamuka ni kwa neema tu na fadhili za Mwenyezi Mungu. Maana kuna wengine walitamani, walipenda kuamuka lakini hawajaamuka. Kuna wengine walipenda kuifikia saa hii hawakuweza kuifikia. Kuna wengi walitamani kuifikia siku ya leo lakini hawakuweza kuiona. Mimi na wewe tumetoa nini? Ni kwamba tulikuwa bora zaidi ya hao? Ni kwamba tulikuwa wakamilifu kuwazidi hao? Itakuwa ni uongo, ila ni kwa neema na rehema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Basi mtoto wa Mungu, na ndio maana kabla ya kuendelea ibada ya maombi, twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante na tujiweke wazi ili tuombe kibali maalumu mbele za Mwenyezi Mungu.
Ubarikiwe Jehova Shammah kwa msamaha wako Kalvari. Ulinipenda sana Yesu, ukaingia gharama zote. Haleluya. Tena mchunga wetu.
Ndiyo Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, mkombozi wa ulimwenguni, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana tukisema asante. Asante Baba yetu kwa kuona mwangaza wa leo na siku ya leo, maana tumeelewa hatuna ujanja tungetumia, wala sio akili, wala sio cheo, wala siyo fedha tungeweza kutumia ili tuweze kuifikia saa hii tungali hai, ili tuweze kuifikia siku ya leo tungali hai, ila ni kwa neema na fadhili zako. Tumeona wengine wakibadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Kuna ambao tumepewa taarifa, kuna ambao wangependa waungane nasi tulitukuze jina lako, lakini muda na saa hii ni wagonjwa. Kuna ambao uko hospitalini, kuna ambao uko katika koma, kuna ambao watikisike, lakini Bwana wewe ambao umetuwezesha sisi tuweze kusema, basi tunasema asante. Tunaomba tena kwa ajili ya hao Baba, tunalitukuza jina lako Mungu. Ni heri uongezeke nasi tupungue, ni heri uinuliwe nasi tushuke, maana ndivyo ulivyo wewe peke yako ni mtakatifu. Asante kwa upendo wa ajabu, asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa upendo Mungu uliotupenda. Tungali tunanuka rabasaka likurubusika, tungali tunanuka zambi, ukamwacha mwanako, ukamutuma mwanako peke Yesu Kristo, akakuja kutukomboa, akatukomboa katika lahana ya mauti, katika lahana ya uovu, katika lahana ya uchafu, ili tuweze kuwa viumbe vipya, ili tuweze kuonekana mbele zako tukikuwa tunastahili. Asante Baba, asante Jehova Jire. Na ndio maana basi tukubalie tuanguke kifudifudi chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo. Tunaanguka kifudifudi tukileta mioyo yetu. Tunaomba Bwana Yesu turehemu, tuoshe, maana sadaka ondoayo dhambi ni wewe peke yako, kwa kulikubali kupigiliwa msalabani. Na ndio maana tunasema tuoshe, tutakase, tufinyange. Peleleza mioyo yetu, tazama mawazo yetu, fikiria zetu, Angalia kutazama kwetu na kuangalia kwetu, kulala kwetu na kuamka kwetu, kuwajibika kwetu. Tazama hudumu uliyoweka ndani yetu, kama tunawajibika, kama unataka tuwajibike. Ukikuta Bwana kuna mapungufu, basi tufinyange, tutakase, tusafishe kwa damu yako ya thamani. Tuoshe, tusafishe, maana sio damu ya mnyama. Damu yako tunayaamini inaosha, ndio sadaki ondoayo dhambi. Maana damu iliyotoka Kalvari, damu iliyomwanguka msalabani, ikatumwangukie muda na saa hii, ukaifue mioyo yetu, ukaisafishe. Tuko chini la bomba lako, ambapo ni bomba itiririka damu yako ya msamaha, ili Bwana tuweze kusimama mbele zako bila tukiwa na kibali, bila lawama, ili shetani asipate neno la kutushitaki, ili tuweze kumshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana Yesu kwa damu yako. Ndiyo e Bwana Yesu, nami niko mbele zako, unanijua, unanifahamu kuzidi ninavyojifahamu. Basi niko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako na sio kwa ajili ya utukufu wangu, ili uongezeke nami nipungue, ili uinuliwe nami nishuke. Na ndio maana ninakusihi basi, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, niongoze kama utakavyo. Tanda neema juu yangu na juu ya msikilizaji wangu, niriweshe kwa Roho wako Mtakatifu. Tafadhali Bwana Yesu, ninakusihi njoo ndani yangu, jifiche ndani yangu, ukazungumuze na mtoto wako wa kiume na kike kama vile umekusudia kuzungumza naye katika siku ya leo. Asante Bwana Yesu, nina imani na wewe uko mahali hapa kwa ajili ya kuhudumia mtoto wako wa kiume na kike, na ndiyo maana muda na saa hii basi naomba fungua moyo wake ili ujumbe wa leo uweze kumsaidia tena kusonga mbele na kuendelea ukaza mwendo katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Na ndio maana muda na saa hii basi mahali ipo Bwana Yesu, shetani anakimbia. Na ndio maana kupitia jina lako leo juu ya majina yote, nami ninaamuru kwa mamlaka yako Bwana Yesu, na nyamazisha shetani akasikia muda na saa hii. Hana mamlaka wala utawala wake wote hawana mamlaka ya kuweza kuizuia ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu, kwa sababu mbinu zake na ujanja wake wote muda na saa hii na dakika hii ribobosika torobosika vimefungwa kupitia jina lako Bwana Yesu, jina lililo juu ya majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, karibu na uzungumze na mtoto wako wa kiume na kike. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza tena kunipa nafasi hii ili niweze kuleta ujumbe huu. Naamini juzi ambapo nilitoa ujumbe tena juu ya kusema kwamba watu wengi tunamkiri Kristo, tunamkiri Kristo lakini bado hatujamfahamu. Nikasema tena makanisa na jaa. Kweli makanisa na jaa. Mahali mengi katika mataifa mengi makanisa na jaa na watu wanakosa sehemu ya ukaa, lakini kubadilika hakuna. Yesu anapokuja na kuangalia anakosa, anasema wanangu, mungali wapi? Mumefikia wapi? Na ndio maana nikasema kwamba ni wakati wa kumkiri ambao unamfahamu, ni wakati wa kubadilika ili tusikuwe Wakristo kwa majina au wa kitamaduni. Maana yake kwa kuwa ni siku ya kuomba, ni siku ya kuingia hekaluni, tunaingia lakini hatubadilike. Tunaendelea na uongo, tunaendelea na maovu, tunaendelea na uzinzi, tunaendelea na wizi, tunaendelea na jaruzi, kiburi, majivuno, hasira na mambo mengine. Ubaguzi unaendelea, mipango ya uuaji, ubaguzi wa kabila, ubaguzi wa chama fulani. Lazima tubadilike, na ndipo tutamkiri Kristo, tutasema tuko wa Kristo wa ukweli tukistahili, ili turumbete ikilia, ili Yesu akirudi tuweze kuenda pamoja naye. Ndugu yangu, nataka nikwambie kwamba wakati huyu Bwana atakaporudi, Yesu wa Nazareti, kama utaenda naye utabakia katika mateso.
Ninakutakia sikuache, atakapokuja sikuache, wende naye ili uweze kufurahia pamoja naye. Atakapokuja uchukua kanisa na wewe ukuwemo, maana atachukua wale ambao ni wa kanisa wanaofanya kitamaduni. Maana kusema kwamba ni siku ya kuabudu, ni siku ya kuomba, lazima tuende, lakini hakuna mabadiliko. Lazima tuamuru kubadilika. Kaka, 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 baba, kijana, wewe binti, amuru kubadilika. Amuru kubadilika. Ungali na muda, muda unaenda haraka, muda wetu umehesabiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Basi mtoto wa Mungu, ujumbe wa leo tena utusaidia. Unatoa katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohani sura ile ya 3. Ninapenda nisome mstari wa 3 hadi wa 6, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema ujumbe kwa Sarde. Kumbuka basi yale uliyoyafundishwa na jinsi ulivyoyasikia, uyatii na kutubu. Usipokesha nitakuja ghafula kama mwizi, na wala hautajua saa nitakapokujia. Lakini wako wachache huko Sarde ambao hawakuyachafua mavazi yao. Hao wanastahili kutembea pamoja nami, wamevaa mavazi meupe. Mshindi atavikwa hivyo kwa mavazi meupe, nami sitafuta jina lake kutoka katika kitabu cha uhai. Tena nitamkiri kwamba ni wangu mbele ya Baba yangu na mbele ya malaika wake. Aliye na masikio basi na yasikie yale Roho anayoambia makanisa. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja tena utukumbusha. Si mara ya kwanza hili neno inarudi, lakini imerudia tena, inakuja kunikumbusha na kukukumbusha wewe. Inarudia neno hii, inarudia neno hili kunikumbusha na kukumbusha wewe. Maana Ufunuo wa Yohani aliyotuma katika kanisa la Sarde, lakini leo anatuma kwa kwetu. Maana nilisema kuna kanisa bila watu. Ametuma kwa mimi na ametuma kwako, maana ili tuweze kujirekebisha. Nimesema kwamba binadamu aliumbwa na kupangiwa siku za kuishi katika ulimwengu huu. Ni muhimu zaidi na kutambua jambo hilo, maana kama hapa ulimwenguni hakuna makao yangu ya kudumu na hakuna makao yako ya kudumu, na kila mara nikatafakari mwisho wangu utakuwaje, si nitaogopa uovu. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Naambiwa kwamba kumbuka basi yale uliyofundishwa na jinsi ulivyoyashika, ulivyoyasikia na kuyatii na kutubu. Maana tunaposikia ujumbe wa Mungu, lengo ni kubadilika. Ujumbe wa Mungu unakuja ili tubadilike. Tunapoupokea, tunapoutafakari, uweze kubadilisha maisha yetu. Ndio lengo. Kwa sababu kama tunasikia ujumbe lakini hatuupeleke katika matendo, inakuwa ni bure, inakuwa ni kelele, inakuwa ni upepo, maana unaopita katika sikio ya kulia na unatokea katika sikio ya kushoto. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Mtoto wa Mungu, nakutakia usikuwe Mkristo wa kanisa, lakini ukuwe Mkristo ambaye unamkiri Yesu kama ni mkombozi, unamtambua kutoka ndani ya moyo wako, unasema niko safarini, niko safarini, sijafika lakini ninakaza mwendo. Haleluya, Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Unasikia kwamba hata turumbeta ikilia leo, ikilia muda na saa hii, utaenda pamoja na Kristo, utapanda pamoja naye. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Lakini kubadilika, makanisa na jani kunasema kama nilivyosema, lakini hakuna mabadiliko. Wivu unaendelea, chuki inaendelea, washirikina wanaendelea, uzinzi unaendelea, uasherati unaendelea, urefu unaendelea, lakini tunaitwa kubadilika. Mtoto wa Mungu tunaitwa kubadilika. Maana ninaitwa kubadilika ningali napumua, ningali ninaishi. Tunaambiwa, lakini hatubadilike. Tunaendelea, ujumbe unaendelea kusemwa mataifa na mataifa, kwenye mitandao, kwenye makanisa, kwenye madhehebu, lakini watu wataki kubadilika. Nyakati ngumu, tunafikia nyakati ngumu. Sijui kama unaelewa nyakati tunazozifikia. Maana ukielewa nyakati tunazozifikia utaweza kubadilika, utaweza kuchukua maamuzo, ujumbe unaoupokea utaupeleka katika matendo. Haleluya. Tunaambiwa kwamba usipokesha nitakujia ghafla kama mwizi, na wala utajua saa nitakapokujia. Haleluya. Tunaambiwa kukesha, mtoto wa Mungu, maana tujui saha wala muda. Mwenye nyumba atakuja uchukua, atakuja uchuchukua. Maana ningejua mwizi naingia lini, kila mara ninasema ningejiandaa, wala au singelala katika nyumba hiyo, ningelala nje, ningemsubiria nimshambulie, lakini sijui anakuja wakati niyo katika usingizi, katika utamu, katika wakati niyo katika usiku wa manani, na ndipo mwizi ninaona kwamba amenivamia. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Huyu ni mfano Kristo anaotuonesha ili tuweze kuweka maisha yetu kwake, tuweze kubadilika, tuweze kujiweka wazi, tuweze kujirekebisha ndani yake, tukubali kutubu, tukubali kubadilika. Maana kuna wengi walibadilika, walikubali. Kuna ambao walikuwa makahaba, kuna ambao walikuwa washirikina, kuna ambao walikuwa waganga wa kienyeji, walikubali kubadilika. Kwa nini? Kaka na dada, tusikubali kumupa maisha Kristo, tusikubali kumukiri kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tusikubali kuacha kutegemea mizizi. Kuna ambao wanaingia makanisani, wanaingia madhehebu kuomba, lakini wangali wanategemea mizizi. Wangali wanavalia kwenye mizizi, wanavalia mahirizi, wanatembelea kwenye mahirizi. Hayo mahirizi ndiyo yatakuwa hukumu wako. Hayo mahirizi ambayo umeyavalia, ambayo umeweka ndani ya nyumba, ambayo umetegemea, umeweka ndani ya duka lako mahirizi, umeweka ndani ya shamba zako, umeona kwamba aweze Mungu aweze kusaidia, na unaenda ndani ya kanisa, na wengi wanavaa rozari takatifu, na unaingia umevaa rozari takatifu, na umevaa hirizi, unavaa rozari takatifu ambaye ina msalaba wa Yesu mkombozi, lakini unaendelea kuvalia na hirizi tena. Tukubali kuwa na hofu ya Yesu wa Nazareti. Tukubali kuwa na hofu wa Yesu wa Nazareti. Na tukubali kujua kwamba huyu Yesu hashindwi na kitu. Huyu Yesu anaweza. Haijalishi mama unapita katika magumu, haijalishi unashambuliwa, haijalishi unaona kwamba unafikia wakati umekata tamaa, unafikia wakati unaona kwamba huyu Yesu ninaomuomba yuko wapi? Huyu Mungu ninaomuomba yuko wapi? Lakini nataka nikwambie, wakati unapofika unakata tamaa, wakati unapoona kwamba inakwisha, na ndipo mlango unafunguka, na ndipo Mungu namuona akikujibu akisema, mwanangu, nimekuja, nimesikia kilio chako. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa nini ninateseka, ninatembea na magonjwa? Lakini wengi ambao hakuungua tena na siku mbili walishabadilisha majina yao, wameitwa marehemu, hawajavuka katika mwaka 2023, na tena walikuwa hai. Kuna ambao walikuwa hai. Kwa nini nisimwambie Mungu asante? Lakini nangani nanungunika, ninanungunika, ninanungunika. Haleluya.
Mtoto wa Mungu, naomba ujumbe ukusaidie ili kumpenda Yesu zaidi tena na kuweza kurekebisha maisha, maana tunaambiwa tukeshe na tuombe na tukubali kutubu, maana tusipokesha mwenye nyumba atatujia bila kujua, bila kujiandaa, na atatukuta, akitukuta katika hali ya uovu, basi itakuwa imekwisha. Maana tutakuwa tumeukosa uhai wa milele, tutakuwa tumeukosa uzima wa milele. Na ndio maana natuma ujumbe ili tuweze kujirekebisha. Angali inawezekana, kama unasimamia ni kiongozi, simamia kwa utii na hekima wale ambao Mungu ameukabidhi. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Ili kila mmoja atalipiwa kulingana na yale ambayo ameyatenda, na atahukumiwa kulingana yale ambaye ameyatenda. Angara naishi katika ulimwenguni, angali hai, angali mzima. Na ndio maana wakati tunaobakiza kuishi, turekebishe maisha yetu, tukubali tuyarekebishe, tuyapeleke kwa Kristo Yesu, naye atatufanya viumbe vipya. Haleluya. Maana nasema kwamba wale ambao wamekubali, watakapokubali watavikwa nguo nyeupe. Ndiye amesema, maana hawakuyachafua. Maana katika Sardi, katika kanisa ya Sardi, ambao kuna mbao wachache ambao hawakuyachafua mavazi yao, hawakuyachafua, maana walijiosha, maana walijitakasa, waliyafua kwa damu ya mwana wa kondoo. Maana damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ambaye ndiye inaosha dhambi. Yesu ndio msaada, ndiyo sadaka iondoayo dhambi, kwa sababu alikubali kuzipigiliwa, alikubali kutundikwa msalabani, alikubali kuteseka, alikubali kutemewa mate, alikubali kuchomwa mkuki, na damu na maji vikatoka. Damu na maji vikatoka. Unakubali leo kama Yesu ndio sadaka iondoayo dhambi? Unakubali? Kwa nini unakubali kwenda kuchukua mzigo huo? Mzigo unakulemea. Kubali Yesu aweze kukusaidia. Usiangalie umetenda dhambi namna gani. Inawezekana unaona kwamba hawezi kukusamehe tena, hakuna msamaha tena, lakini ninakwambia leo, ukiamuru ukamwambia kwamba nimekubali kubadilika, nimeamuru kubadilika, nimeamuru nikufuate Kristo, hakika atakufanya kiumbe kipya. Haleluya. Lakini ukifa bado hujaamuru kubadilika, tayari utakuwa umeukosa uhai wa milele, utakuwa umeukosa uhai wa milele. Kubali, maana mwambie Yesu, nifinyange ningali naishi, nioshe ningali naishi, nitakase ningali naishi, takasa moyo wangu, ningali hai, ningali napumua, ningali mzima. Na anasema kwamba atakapokubali, atakaposhinda, maana tuko katika vita, vita zetu, maana ni vita za kiroho. Hatupigana na ambao tunawaona, tunapigana na mapepo aliyo katika ulimwengu wa giza, ulimwengu wa giza. Maana yake, na ndio maana anasema mshindi naye atapewa tena nguo nyeupe, atavikwa mavazi meupe, atakubali kutembea na Bwana wetu Yesu Kristo, naye atamukiri mbele ya Baba kama ni mwanake, kama ni mwanaye, kama ni mwanaye, maana ataweza tanikiri, maana ataukiri. Wewe ambaye utakapokubali utaendelea kusonga mbele, unaendelea kupigana na vita, vita za kiroho angani ya imani yako. Hatujafika, lakini tunakaza mwendo, mtoto wa Mungu, na Yesu anatupigania. Maandiko yanasema katika Waroma au Warumi sura ya 8 mstari wa 26, na Roho Mtakatifu anatusaidia katika udhaifu wetu, maana tujue jinsi tunavyoomba, lakini yeye anakuja kutusaidia. Roho wa Mungu, maana yake tuko peke yetu, na wakati unaposikia unataka uchoke, mwambie Yesu, nishike mkono, usikubali, nishike mkono, nikaze mwendo, na kaza mwendo, maana sijamaliza safari yangu, niwezeshe nimalize salama. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Na ndio maana mtoto wa Mungu, ujumbe wa leo utusaidie, maana neno la mwisho nasema kwamba aliyo na masikio basi na yasikie yale Roho anayoambia makanisa, anayotuambia, anayoniambia siku ya leo, anayokuambia wewe na mimi leo. Maana Tukishinda tutakaa pamoja na Mungu, tutakaa pamoja na Mungu, itakuwa furaha kubwa. Nakumbuka Zaburi 27 ule mstari wa 4, na ndio unasema kwamba neno moja ninaolitafuta kwa Mungu, na ndio nitazidi ninaoliomba kwa Mungu, na ndio nitazidi kutafuta, na ndio nitazidi kutafuta. Nikale wapi? Nikale nyumbani kwa Baba, nikale nyumbani kwa Baba, nione uzuri wake, nione utukufu wake, nione uzuri wake. Sijui kama wewe unatamani kuona uzuri wa Yesu. Sijui kama unatamani. Jambo moja nimemuomba Mwenyezi Mungu, nalo ndilo ninalolitafuta, nikae nyumbani mwa Mwenyezi Mungu siku zote za maisha yangu, nione uzuri wake Mwenyezi Mungu na kutafuta uongozo, maongozi yake hekaluni mwake. Hilo ndilo neno tunaopaswa kutafuta. Haleluya. Mtoto wa Mungu, sijui, lakini ninachokwambia kwamba tunaambiwa ujumbe huu ili tuweze kujirekebisha, maana tusipokesha, tumeambiwa kwamba tusipokesha atatujia ghafla, atatujia ghafla. Na tusidanganywe na mambo ya dunia, tusidanganywe na nayo tunayoyatazama, tunayoyaona ni mazuri, tunaona kwamba anatuvutia, anavutia macho, maana kwa sababu tumekuja mikono tupu na tutarudia mikono tupu. Na ndio maana tunaitiwa tutende neema, tusaidiane, tuonyanye, tutangaze Yesu, tumuhubiri, tumuseme, tumutangaze kama na tena Yesu atarudi, na tutangaze kwamba sisi ni wasafiri, sisi ni wageni, maana hapa duniani ulimwenguni hatuna makao ya kudumu, lakini kwetu ni pale mbinguni tutapokaa pamoja na Mungu, tutaposifu pamoja na maserafi, tukisema Bwana, tukimtukuza Yesu, tukisema asante kwa wokovu, asante kwa wokovu, asante kwa msalaba wako. Isingekuwa damu yako hatungeingia katika Yerusalemu mpya, Yerusalemu mpya ambayo ni yule mji unaoshuka kutoka mbinguni. Haleluya. Ninaomba haya machache, mtoto wa Mungu akae ndani ya mioyo yetu, atusaidie kuendelea kusonga mbele na ukaza mwendo katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Usisahau kuendelea kusambaza ujumbe ili wengine na wengine wazidi kusikia ujumbe, ili wale watakapoamuru kubadilika, ili wakaze mwendo pamoja nasi, mwendo wa kuelekea mbinguni. Amina. Basi mtoto wa Mungu, tunaenda kuomba, na muda huyu naamini kwamba wewe unajua, lakini ninachokwambia kwamba hakuna msaada au nani ya dhambi, ni damu ya Yesu, damu ya Yesu. Wokovu ulipatikana Kalvari, na ndio mtoto wa Mungu, unawezekana siku ya leo unaweza ukubali ubadilishe maisha yako, unaweza ukubali kubadilika. Basi kama unataka kuamuru, ikiwa unataka kuamuru, nasikia moyo wako unadunda, usilie, usilie, maana kwa kuwa Yesu angali katika kiti cha rehema, na ukikubali basi rudia maneno haya ninayosema. Ni maneno machache, lakini uyatamke kwa moyo, uyatamke kutoka moyoni kabisa. Kama umeamuru kuanza upya, maana yake unaamuru kubadilika, unaamuru kubadilika tabia yako. Narudia hivi: Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mtoto mpotevu, nimesikia ujumbe wako, naomba nisamehe, nioshe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile nisizozifahamu, na ukalifute jina langu katika kitabu cha mauti, na ukaliandike katika kitabu cha uzima. Maana kuanzia siku ya leo nimekubali uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina. Basi tunaenda kuomba.
Endelea kuomba mtoto wa Mungu, usijiachilie. Kwa kuwa Yesu yuko mahali hapa kuweza kukuhudumia mahali ulipo. Ikiwa wewe ni mgonjwa, usiangalie magonjwa uko nayo amekuwa kama milima ama amekuwa kama ni mlima. Basi kwa imani chukua mkono wako wa kulia, weka mahali panapoumia. Ikiwa ni tumbo, shika tumbo lako, weka mkono wako kwenye juu ya tumbo lako. Ikiwa ni kifuani, ni estoma, basi weka kwenye tumbo lako. Na ikiwa ni presha, ikiwa ni kisukari, na mahali pale unapoumia, walio na magonjwa ya sugu, walio na magonjwa ya vidonda, magonjwa yasiyojulikana, inawezekana unamtunza, unamuunguza mwingine hospitalini, basi muwekee mkono yule ambaye atikisike kwa imani, maana maandiko yanasema tuombeaniane nawe kwa imani katika muda na saa hii. Tunajua Yesu yuko mahali hapa, aweze kutuhudumia, aweze kumhudumia mmoja baada ya mwingine. Naomba kwa ajili ya mahitaji yako tofauti, mahitaji ya ndoa yako, mahitaji ya kazi, mahitaji ambaye unahitaji Mungu akusaidie. Tunajua kila mmoja ana mahitaji na hitaji Mungu amsaidie. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuja mbele zako kwa ajili ya watoto wako wa kiume na kike, muda na saa hii ambao wanahitaji kuguswa na mkono wako. Basi tunaitukuza jina lako. Asante kwa neno lako ambao ni neno inaoleta uzima, ni neno ambaye inakuja kurekebisha maisha yetu, na ni neno ambaye inakuja kutuponya. Na tunaomba muda na saa hii Bwana Yesu, kwa ajili wewe ndio sadaka iondoayo dhambi, wewe ambaye ni mponyaji wa roho na mwili. Basi naomba tembea muda na saa hii, tembea katika maoti, tembea mahali ambapo watoto wako walipo, watoto wako wa kiume na kike ambao muda na saa hii wanahitaji uponyaji wa roho, wanahitaji uponyaji wa mwili. Saka riba saka ribo saka, wanahitaji kuguswa na mkono wako wenye nguvu. Yesu, ninajua uko mahali hapa, hakuna umbali kwako. Tembea katika pande nne za dunia, mahali ambapo mtoto wako ambaye anasikia ujumbe huyu Bwana, mahali ambapo muda na saa hii amekubali kwa imani, ameinua mkono wake, anahitaji jina lako Bwana Yesu. Anasema umponye roho na umponye na mwili, analeta magonjwa yake mbele zako. Haijalishi amepita kila aina, ametumia kila madawa, ameenda hata kwa waganga wa kienyeji, lakini imeshindikana. Lakini leo amesikia ujumbe wa leo, kama Bwana Yesu, wewe sio kama binadamu, maana wewe ni Mungu, ni zaidi ya yote. Wewe ndio jina tumepewa chini ya jua, hakuna jina lingine tumepewa ambao tunapokeamo wokovu, ambao tunaponeamo, ambao tunapokeamo uzima, ni jina lako Bwana Yesu. Maana kwa jina lako Bwana, nami ninaamuru magonjwa hayo ambaye amemtesa mtoto wako wa kiume na kike akaweza utoweka ndani ya tumbo lake, ndani ya mwili wake, ndani ya mifupa yake, ambaye amefanyiwa operation. Bwana, unganisha mifupa ambayo na magonjwa ya paralisi, magonjwa tofauti ambaye amewatesa muda na muda mrefu, hawajui ni magonjwa gani, lakini Bwana Yesu najua, maana we ni mfinyanzi. Naomba mfinyange mama huyo, mfinyange baba huyo, mfinyange kijana huyo, achilia damu ya robosika rabasaka ribobobobobobobosaka ribababababasaka ribobobobobosaka randorobosika ribobobobobosaka. Enda kuachia damu yako Bwana Yesu. Hiyo damu inaponya, nimeona ikitenda makubwa, inatengeneza, inafinyanga, ikafinyange mtoto huyo, ikafinyange mama huyo. Haijaisha muda na sahihi, alikuwa atikisike, alikuwa aseme, lakini naachilia hiyo damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu kanene mema, hiyo damu ya Yesu kanene uzima, hiyo damu ya Yesu ni damu ya Kalvari, ile damu iliyotoka msalabani, inaponya roho na mwili, inaponya mwili na roho na mwili, inatembea hiyo damu, inatembea hapo hospitalini, inatembea mahali pale unaporara, mtoto wake anaporara, anapokuwa katika hoi, maana amelemewa, maana umekabisa madawa kila aina, imeshindikana. Roho ya mauti inafutika, robosika Sika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natangaza leo nuru, natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza afya kwa jina la Yesu wa Nazareti. Aliyo na uzima, aliyo na afya ni huyo Yesu wa Nazareti aliyo muumbaji. Naamuru kutangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima. Haijalishi umemaliza muda gani, ni magonjwa ambayo yameandamana na wewe muda gani, amekuwa ndani ya tumbo lako, umemeza, haijalishi umemeza sumu katika muda na sahihi, na haribu kwa damu ya Yesu, na haribu kwa damu ya Yesu. Naachilia damu ya Yesu ndani ya tumbo lako, ninaachilia damu ya Yesu ikatembee ndani yako. Rabasaka ribobobosaka ribabababasaka, ambaye alikuwa ndani yako akatoke nje, ukayatapike, ukayaharishe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natamka uzima, natamka uzima, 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 natamka uzima. Magonjwa yanatoweka, haijalishi ni magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi, amekutesa muda mrefu, amekutesa muda mrefu, lakini umekubali Kristo kama yeye anaweza, anaponya, anateketeza, anarekebisha damu. Basi akarekebisha damu yako ukaweze kushangaa, akarekebisha damu yako uweze kumtukuza, uweze kumuinua mahali ulipo, mahali ulipo. Kubali Yesu arekebishe damu yako, kubali Yesu arekebishe damu yako, aguse mishipa yako, aguse mifupa yako, mifupa yake imelemea, hauwezi kutembea, magoti nauma, kiuno kinauma, tumbo inauma. Kwa jina la Yesu viachilie muda na sahihi, viachilie ribasaka ribobobosaka ribabababasaka. Yesu, nyosha mtoto wako wa kiume na kike, gusa macho yake, gusa midomo yake, kichwa chake, mikono yake, miguu yake, enda kunyosha mbavu zake. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu. Yesu anaendelea kutembea, Yesu anaendelea kunyoosha, Yesu anaendelea kuponya, anaendelea kuponya, anaendelea kuponya, anaendelea kuponya. Pokea kwa jina la Yesu. Riba baba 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 saka, pokea kwa jina la Yesu, pokea, pokea uponyaji, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Ninaomba kwa ajili ya viongozi, kwa ajili ya viongozi wanaoongoza wanaosimamia mataifa. Bwana, endelea kuwapa hekima, endelea kuwapa unyenyekevu, endelea kuwapa uongozi kwa hekima, wakijua kwamba maana sisi wote ni wasafiri, maana waweze kujua kwamba kila mmoja anatoa haja yake katika utumishi wake. Asante Bwana Yesu, endelea kuwapa hekima Jehova Jire, ili tuweze kuishi katika mataifa yenye amani. Asante Bwana Yesu, wape amani walio katika vita, walio katika hali ngumu. Asante Bwana Yesu, leta amani ndani ya familia ambao kuna ambao wako katika hali ngumu, hali ya ndoa, ndoa ziko zinayumbayumba, ndoa ambazo zinakaribia kuvunjika. Yesu, rudisha amani. Yesu wa Nazareti, rudisha amani, rudisha amani. Teketeza hiyo roho ambayo inasababisha kukosesha amani, roho ya ulevi, roho ya uzinzi, tega ribakatarobosaka ribokatarabasaka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaamuru toke ndani yako, naamuru toke ndani yako baba, naamuru toke ndani yako mama, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, bariki watumishi wa Mungu, bariki wanaokutangaza Bwana Yesu, wanaendelea kusafiri kwenda mataifa tofauti, wanaendelea kuihubiri Injili bila kuchoka, wanaendelea kujitoa, wanaendelea kuteseka, kujiachilia ili waweze kuongezeka na waweze kupungua. Bwana, endelea kuwajalia neema, wape afya, wape uzima, wajalie wanaokuomba, endelea kuwainua. Rabasaka ribobobobosika, rabasaka ribobobobosika, katika jina lako Bwana Yesu, wajalie neema, wafariji walio katika vilio, walio katika taabu, walio katika shida, endelea kuwajalia Bwana, uwe pamoja nao. Mungu uwe baba wa yatima, uwe baba wa yatima, uwe mume wa wajane, wajalie neema, endelea kuwa pamoja nao. Asante Mungu wetu, asante Jehova Jire, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa mengi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom, mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Basi nikutakie kila heri. Ubarikiwe sana, ubarikiwe unapotoka, unapoingia. Ubarikiwe na kazi ya mikono yako.
Ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Lakini mimi na wewe tuende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Sante mtoto wa Mungu, tuzidi kuombeaniana na ombea huduma ya mwaka huu, ombea huduma utapokwenda kufanya huduma, ili Mungu aweze kujitukuza, ili Mungu aweze kuinuliwa, kuwafungua watoto wake, ili kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Asante mtoto wa Mungu, enda kuombea tena watu ende waweze kufungua mioyo, ili Roho Mtakatifu awangazie, waweze tunga mkono kwa sababu ya kuipeleka injili mataifani. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana, tuko pamoja, tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Kwa heri mtoto wa Mungu, ubarikiwe sana. Amina.
Ubarikiwe Jehova Shama kwa msamaha wako Kalvari. Ulinipenda sana Yesu, ukaingia gharama zote. Haleluya. Tena mchunga wetu. Huyu mwanaume Yesu alitukanwa Yesu.